Nani Diamond amempigia Musa Jakadala simu. Amemwambia, "Bro, nataka tufanye collabo."
Collabo.
Nikamwambia Musa, hii ni habari njema.
Diamond?
Ah. Unaongea nini SS? Mimi nakwambia Musa Jakadala alinionyesha missed call ya Diamond.
Ya Diamond.
Diamond amemwambia, "Bro, nataka tufanye kazi." Musa akamwambia, alafu acha nikwambie, Musa nanga roho mbaya, akamwambia, "Haina shida bro, tupange kazi." So imagine collabo yenye nakuja, Musa Jakadala anapiga collabo na Diamond.
Diamond. Itakuwaje watu wangu hapa? Welcome to SSTV, one of the best online TV show here in Kenya. Kama kawa kama dawa, najulikana kama vile Curtis. So fika pale YouTube, subscribe, like, comment and share at SSTV Kenya. So leo ni kuwapa za ndani. So niliwaambia mimi ndo nalitanga za ndani hapa. Niko hapa na Marsh Pool mwenyewe, Dr. Marsh Pool. Nataka tupige tu na story tujue mambo iko vipi. Marsh Pool, itakuwaje mwana?
Ah, Mungu anasaidia bro. Mambo yani yanazidi kuwa. Tunasema mambo yako kwenye pilika pilika. Ushaona mambo yako kwenye pilika pilika?
Kivipi kaka?
Yaani mambo yako kwenye mizunguko. Katika dini tunasema ana dunia taduru.
Ana
Ulimwengu unazunguka. Hiyo katika dini tunazungumza hivyo. Uko fresh?
Mimi niko freshi sana.
Anashukuru bana.
Umeanza kukuja na mamsamiati kama huyo jamaa anajulikana kama vile Stevo Simple Boy.
Mimi ni mtu ambaye ninaziweka zile, mimi unajua mimi ni mwandishi wa misemo.
Wa misemo.
So unajua yeye labda tu niseme labda yeye anapiga yeye, lakini mimi napiga kimimi. Mimi nikiamua kuzitoa zitatoka mingi sana. Nina moja nasema moja kuja enda.
Moja kuja enda.
Hiyo pia ni msemo. Yeah.
Lakini uko poa kiafya?
Kiafya unavyoniona bro, sina baya, nikifa siozi, hata kuna sehemu tu zitaoza, lakini nitakuwa bado nipo, yani nipo nipo.
Uko.
Umepotea sana.
Mimi niko, lakini sasa tunaona leo mwenzenyu Kasipula yuko.
Yeah, ameenda Dubai kidogo. So unajua kusign sign madili kidogo. Unajua God akikubless lazima pia usepe. Alafu unajua kuna vitu vingine ukivifanya sio lazima ushout. Vitu vingine ni vya kufanya kimya. So saa hii yuko Dubai, anakula raha kidogo na madili kidogo, akisharudi amerudi na pakesa to control tena city. Yeah.
Kabisa. So Marsh Pool, tukienda tu kwa interview yetu moja kwa moja, mambo inafanyika huku Kenya. A lot is happening. Juzi pale tumeona president amedissolve cabinet yake mzima. Na hiyo yote imetokana na effort ya Gen Z. Kuna maoni gani kulingana na haya ambayo president ameyafanya?
Mi maoni yangu kwanza naweza kuambia bro, Gen Z ni generation ambayo ilikuwa ishatabiriwa kitambo. Hata kwenye vifungu vya Bible vimeandikwa bro. Unajua kuna vifungu ambavyo wainjilisti wavisomi na ni vifungu ambavyo vinatakana sana vikue, ni vifungu ambavyo ukiingia kwa maofisi ya wanasiasa inatakana vikuwe vimeandikwa pale. Na si eti mtu anayazungumza, ni vifungu vinatoka kwenye vitabu vya dini. Ushaona? Sasa mimi naweza sema hii movement ilikuwa ni movement ambayo ilikuwa ikuje na ni kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshapangiwa, kwa sababu ukiangalia the moment things zilianza, the moment mpaka zenye zimefika right now, ukiangalia vitu zimekuwa ni so tight, but all in all we thank God Gen Z wamejaribu kutuonyesha, Gen Z wameonyesha kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. Unajua ile situation ambayo naweza kuambia sisi, ile generation ambayo ilikuwa watu walikuwa wananyanyasika kufanya kitu fulani, lakini hawakuwa na huo uwezo. Lakini hawa wamekuja kuonyesha watu the straight forward ya kufanya hivi vitu. And that's why umeona Gen Z wamekuja na effort mzuri. Wameona hawa wenye tuliwachagua wafikishi malalamishi yetu kwa president. Hawa wakifika huko wanasema, president anauliza vijana wangu wako vipi, wanawaambia vijana wako poa. Vijana wanakula vizuri, vijana wamelala, vijana wameoga. So president yeye anajuanga tu kisha kuta watoto wake wote wako sawa. Yeye hajui kama kuna shida imefanya nini, imeharibika huko. Unaona? So imefikia next extent mpaka sasa vijana wenyewe wameamua hapana, mbona baba anatutesa hivi? Mbona sasa baba atufanyie hivi? Na baba watesi. Ndio kuna vijana wakaamua kuingia kwenye street kuambia baba, mbona unatufanyia hivi? So ukiangalia hicho kitu, which means sasa president Akashtuka mwenyewe, ukiangalia venye ilikuja from nowhere, ilikuja kama kivumbi. So akapata kama president mwenyewe akaanza kushtuka, unaona, akaanza kuona like kumbe hizi vitu vimekuwa na wamekuwa wananiambia hivi. Ndio unaona sasa saa hii president amejua kuna watu ambao wanatakana wakae karibu naye na kuna watu ambao wastahili kupewa hivyo vyeo. And that's why amefanya one thing one good ya kudelete hao watu wote na kuwatoa, kwa sababu kuna watu hapo mimi sijui walikuwa wanafanya nini, watu walikuwa wanaongea shit. Mimi nilifurahi, niliona hiyo list imetolewa, wamepiga watu nje, so I just be happy kwa sababu at the end of the day people wamepata haki yao, na bado youths wanahitaji vitu vyao. Bado tunahitaji hii country yetu bro, tunahitaji hii nchi yetu, tunataka tukuwe na majobs. Unajua kufanya country i develop ikuwe na more jobs ni inalingana venye president atabalance kila mtu. Unajua sisi hatuwezi kuwa kama Uganda. Unajua Uganda kila mtu ameshiba, kila mtu amekula matoke, wameshiba.
Wameshiba.
Na Uganda wakijaribu kufanya maandamano, unajua Uganda ni ya Museveni, anawatoa wote na Museveni anabaki peke yake.
Ni ya Museveni. Anabaki peke yake.
So ukikuja tena nikwambie kitu kingine, ukija kuangalia nchi kama Tanzania, Tanzania ni nchi
Wacha nikukate kidogo. Leo hii tunapoongea hivi sasa, kuna picha pale mtandao ina circulate ambayo inatoka pale Uganda. Tumeona kwamba pale Uganda wameanza kuprotest already, wanamtaka Museveni atoke kwa hiyo government yao.
Unajua chenye Museveni amefanya nini? Museveni ameona hii kitu hii TikTok sija imeletea ndugu yangu pressure Kenya. Sasa Museveni ukiingia TikTok akisikia unasema tu ni kureject unapigwa. So Museveni naona penye anaelekea. Unajua Museveni anakuambia tuseme Museveni kama anakuja ni president anaenda kutembea Kisumu one week network inakuanga imezibwa.
Imezidi.
One week network imezima. Anafika Kisumu anafanya kila kitu. Hii ni mfano nakupa. Akitoka Kisumu inachukua tena one week ndio internet irudi.
Irudi.
So hiyo ndio kitu yenye Museveni anafanyianga hao watu. Sasa hawezi mfanya chochote. Ndio umeona sasa Kenya imeonyesha hao watu we can do this, na si Kenya imeonyesha youths uko na right kama we youths ya kulilia haki yako. Usinyanyasike tu bana wameongeza kitu mnapiga kidogo tena mnaenda. Kitu ambacho mimi nimekuwa proud with our country ni country yetu, watu wamesoma, watu wamesoma mpaka zile wamesoma zile sheria za zenye ziko kwa nchi yetu. Mtu anajua sheria, anajua sheria nini, but sasa unajua unapata other country people wajui sheria zao zinasimamia wapi.
Anajua sheria.
Unaona? So unaweza pata nchi nyingine mtu ajui sheria, anajua tu bora akule, afanye nini, aende nini. Ndo nakwambia siasa ngumu ni siasa ya Kenya.
Ya Kenya.
Hakuna siasa nyingine hapo ulimwengu mzima kama si ya Kenya.
Kama si ya Kenya. Pale tuliona pale tukiwa tu pale Uganda, tuliona pale nini court ya Uganda ama nini ya Uganda, system ya Uganda pale inavyo run. Tuliona waliweza kumfunga kijana wa 24 years for 6 years kwa kuimitate president na familia yake.
Nimekwambia kitu moja, Uganda ni ya Museveni. Uganda tu ukijaribu tu kufuatilia vizuri unashangaa this country ina exist ama hai exist. Uganda ni ya Museveni. Museveni ali make sure watu wote wake wote wameshiba.
Wameshiba.
Na ndio unaona Museveni bado anazidi kucontrol. Ndio nakwambia ukifanyia unajua hapa Kenya ndio nakwambia nchi ambayo iko na democracy ni nchi yenye iko so powerful, na nchi ambayo yenye haina, ukifanya mchezo wote unafungwa.
Unafungwa.
Imagine hapa Jacaranda, mtu anamkanga asubuhi anatukana president na anarudi kwake anakunywa chai na analala.
Anamtukana.
Mombasa sikia maandamano watu walitukana president, lakini ingekuwa ni Uganda utukane Museveni uko ndani, ingekuwa ni Tanzania unatukana Mama Samia Suluhu ndani.
Ndani.
So nchi ambazo saa hii na ndo nakuambia, ndakurudilia, tukiangalia kwa sababu hii generation wakati imekuja generation Z imeonyesha other country youths tunaweza simama na right. Ndio ukiangalia kuna mainchi saa hii walifuta watu wengine na wakachukua vijana wakawaweka. Ushaona? Ukikuja kuangalia Nigeria washafanya nini? Washatoa posta yao ya maandamano.
Ya maandamano.
Ghana, nchi yenye ni ndogo tu, hata iko na population nikisema ni kama ni 2 million kama sijakosea, ni kama quarter hii Nairobi, nao wanaingia street, which means watu wameanza kuona wako na nguvu na wakiitisha kitu wanakipata, unaona?
Washatoa. Wanaingia street.
So mimi naweza sema let's back now to Kenya. President amesikia kilio cha vijana.
Na vijana wako proud. Na unajua president anataka ku extend, kama yeye anataka extend 2027 arudi hapo.
Arudi hapo.
President amekaa chini akaona these youths ni wengi sana na akimess amepoteza votes za watu.
Za watu.
So president ni mtu wa vijana, ni mtu wa vijana, na ndio maana mtoto wake pia ameshikana na vijana. Ndio nakwambia sasa president akafanya nini? Akasema hii bill itaumiza vijana wangu na ni generation ambayo mimi na ili nileta hapa. Hapana, akatoa watu ambao vijana hawataki. Vijana wamefurahi. Ukiangalia vijana wako happy.
Wako happy.
Unaona? Vijana sasa hii sisikia tu oh, nini nini. So president amefanya kitu nzuri kukutoa wale watu wote corrupt waende nyumbani kwa sababu hakuna kazi ambao wanafanya. Unaona? Kingine ni kuwa mi nataka sana president aangalie, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatoka hapa Kenya wanaenda kufanya kazi nje ya nchi. Hiyo ni kitu ambacho kwanza president inabidi aangalie. Kuna watu wameenda kufanya kazi Kuwait, kuna watu wameenda kufanya kazi Oman, kuna watu wameenda kufanya wapi kazi. Kuna hizi mainchi ambazo pia zina Madubai ya ma Saudi Arabia.
Madubai huko Saudi Arabia.
Kuna mainchi ambazo ziko na kazi na tuko na watu ambao ma representative wa Kenya kama maambassador. Tunaomba president waungane na hizo nchi. Kama Mkenya ametoka hapa ameenda kufanya kazi huko, achungwe, akuwe mgonjwa aregeshwe, kwa sababu tunataka those people wafanye.
Achungu.
Unajua mtu akipata opportunity ya kwenda kufanya kazi nje na arudi, analeta mali kwa boma ya analeta mali kwa boma.
Kwa boma. Kwa boma.
Ndio nakuambia. So wale wakitoka wakileta mali, unapata watu wamejenga, country inazidi kufanya nini?
Kudevelop.
Kudevelop. Unapata ni vitu vinaongezeka, hata tax ikiongezeka, tuko na lot of things. Youths wako idle. Ukikuja hapa Kenya watu wako idle, kila mtu ako na job, huyu ako na job, huyu ako na job.
Hakuna job.
Imagine uko na job, hii street yote tumepark magari huko hapa GNR unakula, wakikwambia lipa bill unalipa, wakikwambia tax ni mara tano unalipa. Kwa nini? Uko na pesa, kazi imepatikana, unaona? Lakini sasa kama hakuna kazi na watu wanakaa idle, watu wanaweza fanya anything.
Anything.
People can do anything, bro. Right now unapata kuna watu wamesoma, kuna madegree, madiploma, masters, bro, wana apply kazi wajaipata.
Hawajaipata.
Kuna mtu ameishi akiapply mpaka ali lose hope, anakuja anaanza kufanya kazi yenye haipo. Unapata mtu ako na masters zake, unapata anashona kiatu, bro. Kwa nini?
Anashona kiatu.
Kwa sababu hiyo job hakuipata.
Hakuipata. Tukiangalia tu pale kidogo, wale watu ambao walikuwa eliminated ama wale watu ambao walifutwa kazi na serikali ya William Ruto, tuliona pale wa mtu kama akina Kipchumba Murkomen, kina Moses Kuria wakiwa among watu wenye wamekosa kazi kwa saizi. Juzi pale kwa interview ya Obinna tulimwona pale Murkomen akiflaunt saa ya inatoka around 400,000 and above na kiatu ya 700,000 and above. Do you think alikuwa anakula pesa ya serikali ama hiyo ni pesa zake?
Hiyo ni pesa ya serikali. Hiyo pesa ya serikali, wacha nikwambie, any poor man akikuwa rich lazima atapiga kelele, and a rich man apigi kelele.
Pigi kelele.
Ukiangalia matajiri wengi, bro, ukipata mtu ambaye ni tycoon, unaweza mpata tu amevaa tisho kawaida na longi, hata ana saa, bro. Mtu amevaa ulipoza, ani ananga hizo ati oh, ana blaga anaika nini. Ukipata mtu kama huyo amepata pesa na anaanza kuonyesha pesa. Sasa hizo pesa mi take the bank, hizo pesa ni za wananchi, ni pesa zenye alikuwa na shout na hiyo ndio iliumiza wananchi. Wanaona bana, sisi tunataka pesa, alafu sasa nyinyi mnakuja na pesa zetu mnafanya nini? Mnazieka huku.
Unazeeka huko.
Unaona? Mimi hata mimi najaribu kufikiria, nikiangalia kwa undani naona kama president anaweza toa hii kitu kama, by the way, I think president angetoa CDF kwa sababu mimi huwa sioni kazi ya CDF.
CDF. Yes.
Si CDF kazi yake ni kupeana basari. What if wewe umepata basari, mimi nimekosa, na feel aje? Mimi naona president afanye hivi, atoe hiyo CDF alafu aweke free education.
Atoe free education.
Hizo pesa zenye zinaenda kwa CDF unapata ati kuna county imepata 2 billion, kuna county imepata sijui 1 trillion. Unaona? Hizo pesa zote ziende kwa education. Waseme nini? Education ni bure. Vijana wasome bure. Sasa ili tusikuwe na ile ati ubinafsi, kwa sababu wewe hukunipigia kura, nimekuja kuapply bursary, wewe ufanye nini? Upati, kwa sababu watakupea wewe, mimi nikose. Tena next time ni apply, wewe upate, mimi nikose.
Nikose.
Nitakuwa na feel vibaya.
Vibaya.
Lakini imagine wakitoa hiyo kitu, alafu hiyo pesa zenye zinakujanga sijui 1 trillion ziende kwa Ministry of Education na waseme sasa tunataka education ikuwe bure.
Ikwe bure.
People will Bro, watu watasoma kwa wingi bro.
Watasoma kwa wingi. Lakini sasa tukiangalia tu kwa umbali kidogo, tukitoka tu tukiangalia kwa umbali kidogo, what do you think is the next step of President William Ruto? Ata elect mayouth pale kwa government, ama we unaona ni aje hiyo cabinet itakuwa aje next?
Hiyo cabinet tayari Prezo ameshaipanga, lazima vijana ameona, lazima vijana wakuwe pale ndani. Lazima tutaona tu utaona tu list inatoka na utaona vijana wako hapo. So hiyo ndio kitu ya kwanza yenye mimi nimefurahi kwa kutoa hiyo cabinet, na analeta cabinet ingine mpya na anaweka maGen Z ndani.
Ndani kabisa. So juzi niliona picha fulani pale ina circulate, mlikuwa pale na Jakadala mwenyewe pale. Eh?
Ah, ule sasa wacha nikwambie sasa, kama kuna msanii anataka anapiga mpaka international.
Ehe. Ehe.
Ah, mimi nakwambia, wacha nikwambie bro, take it to the bank. Sahii hapa Kenya wasanii ambao tunaweza walinganisha, wasanii ambao kuna viwango vya juu. Juzi nani Diamond amempigia Musa Jakadala simu. Amemwambia bro, nataka tufanye collabo.
Collabo.
Nikamwambia Musa, hii ni habari njema.
Diamond?
Ah, unaongea nini SS? Mimi nakwambia Musa Jakadala alinionyesha missed call ya Diamond.
Ehe. Ya Diamond.
Diamond amemwambia bro, nataka tufanye kazi. Musa akamwambia, alafu acha nikwambie Musa nanga roho mbaya, akamwambia haina shida bro, tupange kazi. So imagine collabo yenye inakuja, Musa Jakadala anapiga collabo na Diamond.
Diamond.
Wewe niambie.
Ehe. Collabo moja safi.
Na unajua wale watu wanatoanga vitu vya kutrendi, wale wanatoa nyimbo, watoi tu watu kuna kutoa.
Za kutrend. Ehe.
Musa Jakadala na Diamond wanatoa nyimbo.
Na Diamond nyimbo.
Watoi tu waamki tu ati asubuhi na watoe, ni watu wanapanga kitu. So nakwambia kuna bonge linakuja. Alafu acha nikwambie, hasa kama kuna mtu ni roho safi. Kama kuna mtu ana roho, yani ana roho safi kabisa, ni Musa Jakadala.
Ehe. Musa Jakadala.
Ah, Musa Jakadala sasa yote ukimpigia simu, ukimwambia baba bana, niko njaa, atakwambia nini, ingia mahali kula.
Ukula.
Wacha nikwambie kama kuna wasanii ambao wako na ujue Musa Jakadala is the best artist in the year. Musa Jakadala anaweza perform kuanzia saa hii mpaka kesho na achoki.
Ndio. Na choki.
Kijana ako.
Kijana wako.
Nakwambia ule peke yake ndo msanii tunaweza mweka msanii kipaumbele wa Ohangla.
Kipaumbele. Ehe.
Huyu ni msanii mkubwa wewe.
Mkubwa kabisa.
Ukimtaja taja unamtaja na heshima bro.
Na heshima.
Si unasema international, unasema juzi nimekuona na Musa Jakadala international artist.
Juzi international. Ehe.
Mtu kidogo kidogo utaona collab mpiga tayari na Rick Ross na Chris Brown inakuja collab ya Kiingereza na Kijaluo. Na unajua Mjaluo na Kiingereza ni hivi.
Ni hivi.
So ikitoka hivyo wanasema ah, kwani huyu Musa ni Mwingereza?
Ehe.
Kwa sababu Kiingereza kinafanya wanasema huyu mtoto ni mzungu.
Mzungu.
Kumbe ni Mwafrika tu anatoka hapa Bondo. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Tukimalizia tu Marsh Pool, tukiwa tu kwa hiyo story ya Jakadala kidogo na nani na Diamond. Juzi tulimuona pale Diamond amesagi longi pale wakiwa na Pogba. What happened?
Ah, so unajua ule ni star mwanangu. Ukiwa star lazima longi teremke bro. Unyama kwa unajua unyama lazima unyama. Unasema unyama kwa wingi. So unajua Diamond anazidi kuonyesha watu yeye ni unyama. Alafu one thing that guy, huyo guy nilivyokuambia ni msee mwenye anatoa hit, na ukipata msanii mwenye amequalify anakuambia bro, mimi natoa hit. Jua ule msanii ni mtu mwenye anajua music ni nini.
Anajua music ni.
So juzi wamekuwa na Pogba, by the way that's good. Watu wanasema ati alimfuata Pogba. Alienda kuwatch game bro, akakutana na Pogba. Wakanini waka sherehe kidogo, piga sheshe, mambo yakazidi kwenda mbele na that's good. That is the steps zenye tunazitaka. Juzi mtatuona mimi Musa Jakadala na Diamond, mtaanza kutupost post ovyo ovyo. Mseme oh nini, mweke machemchem chemchem, collab inakuja bro. Ma international wawili.
Noma noma kabisa.
Ai. Unasemaje wewe?
One message to the Gen Zs tukimaliza.
Ah, Gen Z man. Kwanza mimi mwenyewe ni Gen Z.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ni Gen by the way nimemiss maandamano.
Ah, Marsh Pool, wewe ni Gen Z.
Unajua maandamano ilikuwa.
Wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z.
Ehe. Uko na miaka ngapi?
Mimi ni Gen Niko na 16.
Yani unajaribu kucheza akili unajua watu wanaona hii kipindi.
16. Ah, niko na 16 years. Ah, mimi niko na 16 years.
Ehe.
Msiangalie mimi nilivyozaliwa, nilizaliwa na mashuruvu.
Ehe.
Yeah.
Haya, message.
Message kwa Gen Z manze, Gen Z wametuonyesha kitu amazing, wametuonyesha tunaweza fanya hii kitu, unaona? Tuliweka pale, alafu unajua saa hii hatujaona magari zikipita wi wi, ati kuna MP fulani anapita, ati sijui kuna no. Hatutaki, tunataka sisi wote mtuone kwa sababu tuko na power tuliweka pale. So Gen Z wamefanya kitu moja amazing, I really appreciate for Gen Z manze. Alafu Gen Z kitu moja yenye nimependa ni faceless.
Faceless.
Hawana face, hawana sura.
Hawana sura, hawana kiongozi.
So it's been your boy here, Curtis, aka the Crowd Energizer. So leo nimewaletea za ndani. Acha tupatane next video.